Katika kuelekea siku ya figo duniani ambapo Tanzania na duniani kote huungana katika maadhimisho hayo kila mwaka ifikapo tarehe 11 mwezi wa tatu, hatimaye Mlimani TV imekutana na daktari bingwa wa magonjwa ya figo katika hospitali ya taifa Muhimbili na rais wa chama cha madaktari wa figo Tanzania Onesmo Kisanga. Amezungumzia kuhusiana na maadhimisho hayo.
Sasa tunaongea siku ya figo duniani. Siku ya figo duniani ni siku ambayo inaadhimishwa duniani kote na inafanyika kila Alhamisi ya pili ya mwezi wa tatu, mwezi wa Machi. Ilianza kufanyika duniani kote mwaka 2006 na sisi Tanzania tumeanza kuifanya hasa ikijumuisha chama cha madaktari wa figo Tanzania kinaitwa NESOT kuanzia 2011. Asilimia kwa utafiti uliofanyika katika nchi yetu hasa kaskazini mashariki ambayo ilifanyika ilionyesha kwamba asilimia 6.7 ya wananchi wana matatizo sugu ya figo, na kwa wingi wao ilitokana na kutokuelewa au kutokujua elimu ya figo. Kwa hiyo sisi sasa kama chama cha madaktari wa figo Tanzania tunapenda sasa kutoa elimu ya figo, kuwaeleza kwamba figo ni nini na nini cha kufanya ili kuweza kupunguza au kudhibiti au kutokuwa na magonjwa haya ya figo. Magonjwa ya figo yako ya aina mbili kuu hasa. Kuna magonjwa yale ya ghafla, kwa Kiingereza tunasema acute kidney injury. Kuna magonjwa yale sugu, chronic kidney injury. Magonjwa yale ya sugu ni yale ya ghafla, leo, kesho, kesho kutwa unakuta figo haifanyi kazi. Na haya kwa wingi wake yanatokana, kwa mfano, kwa watoto wadogo kutapika na kuharisha, hata kwa watu wazima kutapika, kuharisha, kupoteza damu nyingi, mtu amepata ajali, figo zinashindwa kufanya kazi, au akina mama wakati wa kujifungua.
Kwa upande wake Dr. Muhidini Mahumudu, daktari bingwa wa figo hospitali ya taifa Muhimbili, ambaye kaimu mkuu kitengo cha figo, amesema kuwa hospitali ya taifa Muhimbili kupitia Wizara ya Afya itarajia kuadhimisha siku hiyo kwa kutoa elimu kupitia vyombo vya habari.
Ya Taifa ya Muhimbili kupitia Wizara ya Afya pamoja na Jumuiya ya Wataalamu wa Figo Tanzania imejiratibu kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii yote kupitia media production zote, lakini vile vile imejipanga kufanya tathmini na kupima afya za figo za watumishi wote watoa huduma ndani ya Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ili kuona afya ya figo inaendaje. Lakini sio hapo tu, kwa sababu Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ni sehemu mojawapo ya taasisi ambazo zinatoa huduma kubwa kwa wagonjwa wa figo. Kwa hiyo pia tumejipanga kutoa elimu kwa wagonjwa wetu wote wa figo, kwa sababu dhima kuu mara hii katika kuadhimisha siku ya figo duniani ni kuishi vyema na ugonjwa wa figo. Kwa hiyo tumewalenga zaidi wale wagonjwa wetu wa figo ili kuwaelimisha kwamba kuwa mgonjwa wa figo si kwamba ndio mwisho wa maisha yako. Kwa hiyo kuangalia namna gani, kuwaelimisha namna gani wanaweza wakaishi vyema na magonjwa ya figo huku wakiwa wanapata tiba na wao kuendelea kujilinda na kuendelea kulijenga taifa letu na kusonga mbele. Kwa hiyo tutakuwa na event kwa muda wa siku mbili. Tutakuwa siku yenyewe ya tarehe 11 pamoja na tarehe 12. Kwa hapa Muhimbili tutafanyia event zetu hapa hapa, ukiachilia mbali wale ambao watatoka kwenye medias na kwenda sehemu nyingine kuweza kucover kutoa elimu kwa jamii. Tukiangalia kama Dr. Kisanga aliyetangulia kuzungumza hapo awali, Muhimbili kama Muhimbili ikiwa kama mdau ambaye anatoa matibabu, huduma za matibabu ya figo, tumeanza kutoa huduma hizi tangu mwaka 2011 ikiwa kama huduma za dialysis, yani kusaidia kusafisha takataka sumu kwa kutumia mfumo wa figo bandia. Na tangu hapo au kabla ya hapo tulikuwa wagonjwa wetu hawa tukiwatibu conservatively, yani wakati huo kabla hatujaanzisha hizi huduma. Lakini baada ya kuanzisha huduma hizi Tumekwenda mbele zaidi kupitia maendeleo ya serikali yanayoleta. Tumefikia mwaka 2017 Novemba to December, tukaanza kwa mara ya kwanza kupandikiza figo kwa wale wenye uhitaji.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.